Mheshimiwa Mwenyekiti, leo inaweza ikawa ni siku ngumu kwangu kama ilivyokuwa siku ngumu miaka 10 iliyopita kwenye ukumbi huu Septemba ya 2014 nilipoaminiwa na kukabidhiwa nafasi ya unaibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Nasema ni siku ngumu na ya kipekee kwa sababu niliibashiri, niliitamani, niliitengeneza na niliiandaa huku nikiwa naumia kwa sababu chama hiki kimekuwa sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Lakini Waswahili wanasema lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Mwaka 2021 niliomba nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika ili nimuelezee mipango yangu ya kisiasa au mipango yangu ya maisha ya baadaye mwaka 2021. Na tulipozungumza nikamwambia Mheshimiwa Mnyika kwamba hii itakuwa ni temu yangu ya mwisho kuhudumu kama naibu katibu mkuu wa chama chetu mwaka 2021. Na nilimwambia kwa nini niliamua kumwambia mapema. Mheshimiwa Mnyika ni mzuri wa kuandika, ninaamini ile notebook yake anayo. Nikamwambia ninakwambia kwa sababu mosi, dhamana hii sio ndogo, na dhamana nyingine nilionayo kwa wakati huo kama mgombea mwenza ambaye tumezoea kuitana makamu wa rais wa mioyo wa Tanzania. Dhamana hizi mbili sio ndogo. Ningetamani chama kijiandae kupata naibu katibu mkuu Zanzibar, lakini pia kijiandae kupata mgombea mwenza. Nisingependa chama kiamini kwamba nitaendelea kuwa naibu katibu mkuu na pengine labda nitaendelea kutamani au kukubali kuwa mgombea mwenza. Kwa nikamweleza kama mtendaji mkuu, lakini pia kama bosi wangu wa wakati huo kwamba hiyo ndo mipango yangu ya baadaye, na hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nikamwambia Mheshimiwa Mnyika katibu mkuu, ninayasema haya kwa sababu sielewi hali ya kisiasa itakuwaje hapo tutakapokuwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo inaweza ikawa hali fulani hivi yenye mazingira fulani, halafu kuondoka kwangu watu wakakuhusisha na mazingira ya wakati huo, ilhali ni maamuzi ambayo nimeyafanya miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo nikamwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni vema iwe registered, kwa sababu lolote litakalotokea huko mbele lisihusishwe kuondoka kwangu na jambo hilo, bali ieleweke ni maamuzi ya miaka 5 iliyopita ambayo niliyafanya nilipopokea uteuzi kwa mara ya pili, na ndipo niliposema na itakuwa mara yangu ya mwisho. Lakini jambo la tatu nikamwambia kwamba ninasema mapema ili kama kuna jambo lolote ambalo chama ingelitamani kutoka kwangu au chama ingependa kuliweka kwangu au na mimi ningetamani kitu chochote kwa chama, basi muda huu uweze kutumika ili wakati wa mkutano mkuu utakapofika mimi niruhusiwe iwe ni temu yangu ya mwisho na nikome kuwa kiongozi katika ngazi ya naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ningetamani watu waelewe kwamba kwa namna yoyote, na niliwaambia hata wajumbe wenzangu kwenye secretariat, lakini pia nikawaambia na wenzangu katika secretariat ya Zanzibar ninayoiongoza, akiwemo ndugu yangu Ali Ibrahim, kwamba jamani, jiandaeni, sidhani kama nitahudumu tena kwenye nafasi ya unaibu katibu mkuu. Kwa ni jambo gumu nimekaa nalo kwa miaka yote. Leo ninapoliacha, leo ninapohitimisha, ninajisikia huzuni kwa upande mmoja, kwa sababu ni familia, kwa sababu ni chama, kwa sababu ni taasisi ambayo nimeipenda na nimejitoa kwa maisha yangu yote, kwa ujana wangu wote, Tangu nikiwa sio naibu katibu mkuu mpaka nimekuwa naibu katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la kwanza. La pili, naweza nikawa na mambo matatu tu ya haraka haraka. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 10 haikuwa mepesi kwangu hata kidogo. Miaka 10 ni ya Chadema ya unaibu katibu mkuu kwangu najihisi kama ni miaka 200. Kwa mtu ambaye nilitoka kwenye corporate world wanaita, yani nafikiri wengi wanakumbuka nilikuwa ni mtumishi wa kampuni ya Vodacom Tanzania. Unatoka kule unakuja kwenye siasa, tena chama cha upinzani, tena chama kikuu cha upinzani. Sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi kuvua suti na tai halafu ukavaa gwanda, kuacha kupanda ndege business class ukaanza kupanda mabasi na Ford Ranger na bodaboda. Hayakuwa maamuzi mepesi wala hayakuwa maisha mepesi kwangu, lakini nimeyaishi kwa sababu nilikuwa ninakipenda chama hiki na bado ninakipenda chama hiki na nawaahidi nitaendelea kukipenda chama hiki. Nimejifunza mengi. Mara kadhaa marafiki zangu huwa wananiuliza, are you regretting to be national party leader of Chadema? Huwa ninawajibu hapana. Kwa sababu kuna mwandishi mmoja anaitwa Maxwell anasema kwamba sometime you win, sometime you lose, sometime you learn. Kwa sio kila wakati unapoteza, sio kila wakati unapata, lakini kuna wakati unajifunza. Na mimi miaka 10 ya maisha yangu ya naibu katibu mkuu wa Chadema nimejifunza. Na kama kuna jambo nimejipima mimi mwenyewe, na hili wala sihitaji mtu anipime, ni uvumilivu na ustahimilivu. Ni uvumilivu na ustahimilivu. Nimekomaa zaidi kwenye uvumilivu, nimekomaa zaidi kwenye ustahimilivu, na nimekomaa zaidi kwenye kujua masuala ya siasa. Nimezunguka maeneo ninaweza nikasema yote. Sidhani kama kuna mjumbe anaweza akasimama hapa akasema kwetu hujawahi kufika. Sidhani. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu wa kikatiba, wajibu wangu wa kibinadamu kama naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Na namshukuru Mungu kwa alama nilizoziacha ambazo zitanifanya kila wakati nijihisi kuwa sehemu ya familia ya Chadema. Nikiona mtoto anaitwa Chadema Family, Chadema Digital leo, ninafarijika sana. Project niliyoichukua kutoka kwenye wazo nikaisimamia mpaka leo ni project au program tunayojivunia. Huwa ninawatania watani wangu, marafiki zangu wa Serengeti, hata jina la kanda ya Serengeti nililibuni mimi nikaliwasilisha kwenye chama likakubaliwa. Wakati huo ilikuwa inaitwa kanda ya Ziwa Mashariki. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kwa kweli nitaendelea kukaa na kujivunia, lakini pia na mimi ninaamini yako mambo mengi pia nimeweza, watu wameweza kujifunza kutoka kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Miaka 10 sio midogo, sio michache. Wapo niliowakosea kwenye chama hiki. Wapo niliowakosea. Lakini nataka jambo moja niwahakikishie mbele ya Mungu wangu. Kama kuna mtu nilimkosea kwenye chama hiki, basi sikumkosea kwa dhamira ya kwamba nataka nikukosee. Pengine mamlaka nilionayo yalinifanya uone nimekukosea, au pengine ubinadamu wangu wa kawaida ndio ulinifanya nikukosee. Sijawahi kumkosea mtu kwa makusudi. Kwa hiyo ninawaomba wale wote niliowakosea kwa namna moja ama nyingine katika kipindi cha miaka 10, ninawaomba radhi sana. Ninawaomba radhi sana. Narudia mara ya tatu, ninawaomba radhi sana. Wale walionikosea, nafikiri wanachadema wenzangu mnanifahamu. Mimi huwa siweki kitu. Siweki kitu. Kwa hiyo hakuna aliyenikosea ambaye leo ninaondoka ninasema huyu nina kinyongo naye, nataka niwahakikishie hayupo. Piga mishale kwa mwalimu, shambulia mwalimu, fanya unachotaka kwa mwalimu. Nikikutana na wewe nje tutasalimiana, tutahaga, na kama tuna shida tutasaidiana. Sina kinyongo na mtu, na mimi nimewasamehe wote. Ninawapenda sana, nawatakia kila laheri.
Lakini jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, la ziada nimalizie kuhusu naibu katibu mkuu wakili msomi, naibu katibu mkuu Zanzibar wakili msomi Ali Ibrahim. Huenda wengi wanaiona kuwa ni sura mpya na wengi wanaweza wakawa na maswali mengi wanajiuliza, lakini nataka niwahakikishie ni kijana wa chama, ni kijana ambaye tumefanya kazi sana Zanzibar, ni kijana mtendaji, ni msomi, wakili msomi, na sasa hivi anachukua masters degree, shahada yake ya pili ya masuala ya sheria. Ni kijana tunayemwamini sana. Inawezekana ugeni wake ni sawa na ugeni mliokuwa nao kwangu mimi Septemba 2014, jina lilipoletwa mara ya kwanza, watu wakaanza kuuliza, huyu Salum Mwalimu wa Vodacom huyu na Channel 10 huyu ni mwanachadema huyu. Lakini ninaamini miaka 10 niliyoishi yameweza kutoa majibu na tafsiri nyingi juu yangu, mahusiano yangu kwa chama na mapenzi yangu kwa chama. Muaminini, mpeni ushirikiano, na mimi nitampatia kila aina ya ushirikiano, kwa sababu ni moja kati ya vijana niliokuwa ninajivunia na ninawategemea kule Zanzibar. Baada ya kuyasema hayo, nawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Aluta continua. Nipo, kuna jambo la kusaidia, nipo tayari. Kuna jambo la kushauri, nipo tayari. Kuna kamkutano kahadhara ka kuhutubia, nipo tayari. Kuna mahojiano kwenda kwenye mijadala ya Chadema kwenye TV, nipo tayari. Lolote kwa chama, nipo tayari, nitakuwa tayari kama ambavyo nimekuwa tayari wakati wote. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Aluta continua.